Bamako wanachakaa mapema. Kocha mkuu wa Yanga Nabi ameweka wazi kuwa amepanga kuwatumia washambuliaji wake wawili Fiston Mayele na Kennedy Musonda kwa lengo la kuhakikisha anapata ushindi wa mapema katika mchezo wao wa leo Jumatano dhidi ya Real Bamako ya Mali. Nabi ametoa kauli hiyo kuelekea katika mchezo huo kundi D katika michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika ambao utapigwa saa 1 usiku kwenye uwanja Mkapa Dar, huku katika mchezo wao uliopita timu hizo zikitoka sare ya bao 1-1. Nabi alisema kuwa anachokiangalia katika mchezo huo ni namna gani washambuliaji hao wanaweza kumfaidisha kupata ushindi wa mapema katika mchezo huo, huku akisisitiza hawezi kuwadharau wapinzani wao kwa kuwa bado ana nafasi ya kufanya vizuri. Na nukuu maneno yake, tunachokiangalia kitu cha kwanza ni namna ambavyo tunaweza kupata matokeo katika mchezo wa leo, kwa sababu tutakuwa tunacheza nyumbani, lakini ndio mchezo ambao tunaamini unaweza kutupa njia ya wapi tunakwenda, hivyo lazima tuhakikishe matokeo mazuri yanapatikana. Nadhani sasa ni wakati wa safu ya ushambuliaji kutimiza majukumu yake, hasa kwa yale ambayo tumekubaliana katika uwanja wa mazoezi. Yupo Mayele na Musonda na hata Clement, kwa sababu tunahitaji ushindi wa mabao ya mapema ili kuweza kumaliza mchezo tukiwa katika wakati mzuri zaidi, alisema Nabi, ambaye alisema kwenye mchezo huo atawakosa nyota Sure Boy ambaye anamsiba mtoto wake na Jesus Moloko ambaye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Alitarajia kuchekiwa kwenye mazoezi ya jana jioni kama atakuwa fiti kucheza nje ya robo fainali. Wakati Nabi akizungumza hayo, naye ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kuwa ikiwa tulishinda mchezo wa kwanza nyumbani dhidi ya TP Mazembe kwa mabao 3-1 na kuongeza nguvu ya kujiamini kwenye mchezo wetu dhidi ya Real Bamako, huu ni muhimu kwetu, utafungua njia kufika hatua robo fainali. Kwa upande wa wachezaji, benchi la ufundi hapa kila mmoja anatimiza majukumu yake kwa umakini. Imani yetu ni kuona tunapata ushindi kwenye mchezo wetu mgumu. Aziz Ki shangwe tupu. Kiungo aliyepeleka Yanga hadi makundi Aziz Ki alisema wachezaji pamoja na benchi la ufundi wote kwa pamoja tupo fiti na tayari kuipambania timu na kupata pointi tatu muhimu. Tunaamini ni mchezo mgumu kwa pande zote kutokana na kila mmoja kujiandaa, lakini kwetu itakuwa nafuu kutokana na sapoti kubwa tutakayoipata kwa mashabiki wetu. Niwatake wananchi wajitokeze kwa wingi leo kwa ajili ya kutusapoti, kwani shabiki ni mchezaji wa 12 tutakapokuwepo uwanjani, alisema Aziz Ki.